Ya bana, mambo vipi? My name is Baraka Danford na nipo chini ya udhamini wa Gospel Package. Nyuma ya kamera yupo Emmanuel Mugoba. Tunaendelea kulisongesha. E bana, kama tulivyovalia njuga swala la vijana, na leo tupo mtaani kupiga stori kuhusiana na changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo, au sio bwana? Na sisi hatuachi. E bana, niko na vijana hapa kama unavyoona, tukapiga stori. E bana, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Shaibu Nyomolelo.
Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidi Elia.
Bro hapa?
Hamisi Kiasi.
Okay, sasa sisi kama vijana, unajua kama vijana kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia mtaani katika utafutaji wa maisha, katika hustle za kila siku. Tukianza na brother hapa, unafikiri ni changamoto gani ambazo vijana wanazipitia katika utafutaji?
Changamoto ambazo wanazipitia kwa mtu, kwa mfano labda kwa mtu ambaye ameajiriwa, changamoto ya kwanza, asilimia kubwa kwenye mishahara, mabosi muda mwingine wanachelewesha mishahara.
Chelewesha mishahara.
Wanachelewesha mishahara, afu pia labda wanatoa nusu nusu, kwa unakuta mshahara unaopewa haukidhi mahitaji.
Okay.
Sawa. Kwa mtu ambaye amejiajiri, kwa mfano kama sisi hapa changamoto ni wateja tuseme. Sometimes mteja anakuja, unaweza kujua labda ni mteja.
Yeah.
Sawa. Akaja labda kama kwenye nguo, akajaribu nguo ya kwanza, nguo ya pili, nguo ya tatu, alafu mwisho wa siku anakwambia unafunga saa ngapi?
Yeah.
Sawa. Unafunga saa ngapi?
Bana, hiyo.
Au hapa mpo kila siku.
Yeah.
Sawa, au Jumapili waga mnafungua. Sasa pale ni kitu ambacho kina kama kinaukatisha tamaa, lakini ndo changamoto.
Kinakatisha tamaa. Okay.
Sawa. Ndo hivyo tu.
Okay. Tuje kwa brother hapa. Vipi, unafikiri changamoto gani ambazo vijana zinawabonda kidogo mtaani?
Sawa. Mimi sitakuwa mbali na ndugu yangu hapa kwamba changamoto ambazo zipo mara nyingi kwa mimi hapa hamna kitu kinaniumaga. For example, nahudumia mteja, si ndivyo?
Yeah.
Wanakuja wateja kama wawili au watatu, unakuta anenunua mmoja, lakini unakuta wanaangalia, wanashika vitu vingi. For example, anakuja hapo ofisini, anakuja anachukua eleni za kwanza, za pili, unakuta anachokifanya wanachukua maybe wanaweza kanunua pea moja, lakini hela anakuja vingine wanaiba, vingine wanashangaa.
Pea moja,
Mimi hapa juzi kati tu hapo hivi walikuja wanafunzi kama 9, 12, umeona, lakini at the end of the time hawakuja kununua hata kimoja, lakini wakaja kuiba vitu kama vya zaidi ya 30,000, umeona.
Hawajanunua kitu kimoja,
Au wanachagua, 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 umeona. Afu at the end unaweza kutumia nguvu, umeona. Kama usipokuwa na uvumilivu, unaweza ukapata hasira ukamfukuza mteja au kivipi, ila kama una uvumilivu hivi unashangaa wanachagua, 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 at the end unashangaa wananunua pea moja, wanapita hivi. Au anakuja mteja ananunua vitu vya vidogo vichache. Kwa mfano, kuna mwingine anakuja kununua vitu vya 15,000, umeona, haombi nini, haombi hata nini, maybe hata nyongeza, ila mwingine anashangaa ameomba, amenunua vitu vya 2,000, anaomba na nyongeza, nyongeza, anataka nyingine aongezewe. Sasa hiyo ni changamoto mojawapo pia. Na au kuna ile changamoto ya utafutaji katika vijana. Kuna hii hapa mabosi, kama ndivyo ndugu yangu, unakuta nani mteja nani mtu alikuwa ameajiriwa, si ndivyo? Amefanya kazi zaidi ya miaka 3 au 4 5. Mwisho wa siku bosi anakuja kumsingizia kwamba, anamwambia kwamba bosi, nataka niondoke, mimi nataka nikajitegemee. Atachokifanya bosi, anamtengenezea nini kesi kabisa. Anaambia kwenye akaunti yangu ya pesa sijui kwenye nini kuna hasara imetokea kwenye biashara yangu au kwenye duka langu naona kuna hasara imetokea, kama alikuwa anamdai kama 300,000, si ndivyo?
Yeah.
Anakuja kumwambia kuna hasara kama ya 500,000 imepotea na nimefanya uchunguzi nimeona wewe ndio umeiba. Afu yule kijana anaenda kuwekwa ndani.
Yeah.
So umeona? Na mara nyingi town hapa mbona zinatokea mara kibao tu. Kwa hiyo unashangaa anakuja kutokea anaweka ndani afu na pesa apati, anarudi nyumbani bila nini? Bila pesa.
Bila pesa.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi mara nyingi ya vijana ya kusingiziwa kesi na mabosi Iringa ipo nyingi sana, yani sehemu nyingi sana nasingiziwa wengi sana, na hii changamoto ya sisi kuibiwa. Yaani mteja anakuja hapa anakuja kuchukua vitu vya 2,000, anachukua na anaiba vitu vya 3,000. Umeona?
Yeah.
Na mara nyingi sana wanaoiba ni wanawake, na mara nyingi mwanamke hizi biashara yoyote ile, wengi sana ndio ukiwauliza utasikia wanawake ndio wanatuibia nguo, wanawake ndio wanaiba socks, wanawake wanaiba tight, wanawake wanaiba vitu vingi. Mwanaume Si wanaume kuna wanaume ndio wezi, lakini wana aibu fulani hivyo, lakini mwanamke, yani wanawake ndio wanaiba, yani usikuta hata leo shambani nimeibiwa sijui, umeona wanawake, lakini ila kwenye utafutaji wana kama sisi changamoto za vijana kutukuta ni sisi kwenye hizi biashara zetu kuibiwa na wateja wetu wanakuja hapa, anakuja kununua vitu vya 2000 anaiba kingine, au hanunui kabisa, anaona kusumbua, ana nini, anaiba.
Wana aibu yani, wanaiba kabisa. I say. Yeah. Kuibiwa.
Na hizi changamoto za mabosi watapeli wafanyakazi, yani ashafanya kazi anaona kabisa hii pesa naenda kuitoa kwa kijana maybe milioni kwa muda niliofanya, anamsingizia kesi, then anaingia kituoni, anatoka kijana wa watu, afu yeye aendelee kufanyaje?
Okay. Anamsingizia kesi
Na wengi wao wanaonyesha maisha ya hivyo. Matajiri hapa wengi wanaofanya hivyo wapo, lakini hatuwezi kuwataja, na wapo, lakini maisha yanaendelea, lakini wenyewe wanaonyesha kwa staili hiyo, akiamini da nikitoa hii pesa yote hasara, bora msingizie kesi aingie ndani, na kama ana bondi vizuri na askari ambao anajuana nao, shangaa unapotea hivi hivi na ulishafanya kazi ukiamini mimi malengo yangu miaka miwili mitatu nijitegemee kwa muda fulani, afu bosi anatokea na singizia kesi.
ya hapa mjini. Okay. Okay. Anakuwa.
Kwa hiyo inakuwa changamoto
Okay, hebu tuache hiyo kwanza. Unafikiri changamoto gani ambayo wewe kwa experience yako umekutana nayo kama kijana katika utafutaji ukaona kabisa hii imeninyosha hii?
kwa sasa. Labda kwa sasa naweza kuzungumzia kwa sasa ni mazingira ambayo tulipo ya kazi haya ya Mlandege, wateja wamekuwa changamoto sana.
Yeah.
Kwa mfano muda wote uliofika hapo amekuja mteja mmoja tu, imagine.
Yeah. Mteja mmoja.
Sasa hapo ni changamoto ya miundombinu ambayo tuko nayo kwa sasa huku sisi wa hili soko la huku la Mlandege, lakini changamoto mimi kwangu mimi ni hiyo tu, na hii hapa kunikwamisha labda wateja kuja kukuibia, sababu hapo nakurudisha nyuma.
Okay. Yeah.
Biashara ni ngumu, wateja hamna, lakini bado unaibiwa. Kwa hiyo inakuwa na changamoto pia kubwa, lakini mimi kwa mimi hiyo tu.
Okay. Tuhamie kwa brother hapa. Bro, vipi changamoto gani ambayo unaona kwako kijana anateseka nayo mtaani?
Mi tuseme sana sana nigusie kwanza kwa hapo kwa mabosi kama alivyosema ndugu yetu hapo. Bwana vijana ujue sometime anavyoishi, kwa mfano ameajiriwa kwa mtu sawa bwana, kwa ajili ya kuendelea naye kujikimu katika mahitaji yake, sawa bwana. Unakuta aidha yupo kwenye ofisi ya mtu sawa, pale pana bosi wake sawa, bosi anakuja bana, yeye fulani, naomba nifanyie hii kazi, aidha ile kazi labda ina haraka sawa, nifanyie chapchapu, mteja atakuja kuichukua sio muda sawa. Unakuta kijana akajituma kwa sababu bosi kasema kwamba ina haraka, apambanie sawa, kwa sababu yeye naye ndo anatafuta riziki sawa, kwamba nipambane angalau nikimaliza hii kazi, bosi tayari kasema kwamba kazi ina haraka, nipate chochote kitu na bosi pia apate chochote sawa bwana. Unakuta kijana kapambania lile swala sawa, kasema bwana, ngoja nipambane ili fresh. Unakuta kijana kafanya kazi, kamaliza kazi, mteja kaja kuichukua kazi, imeondoka labda sawa. Unakuta bosi anakwambia labda bana, ile kazi sawa, wewe mwenyewe naona umeona kama imeenda, kwa hiyo sasa mimi nitakuja nikuone baadaye sawa. Unakuta wewe uliyefanya kazi, moyo tayari unapokea kile kitu kwamba baadaye hata kama nilikuwa sina chochote, baadaye bosi atapitia, nitapata chochote. Na unakuta muda umefika sawa, unakuta yeye bosi simu labda apokei sawa, na wala hakuna ujumbe wowote unaoingia kwamba aidha labda nimetingwa au niko sehemu ambayo siwezi labda nikapokea simu, nitakurudia.
Lakini
Unakuta kimya, unasema bana, ngoja nitulie, labda kesho watanifikiria sawa. Unakuta kesho aidha anaweza hata akakupita sawa, akaongea na mtu mwingine, sio wewe tena sawa. Kwa wakati ule yeye, ili ionekane kwamba katingwa, wewe hakufikirii kwamba jana kuna chochote ulifanya sawa. Kwa ile pale inampelekea kijana sawa, anakuwa anakaa Kwa shida. Kwa maana gani? Anakuwa anamuwazia pia bosi kwamba kwa nini anafanya hivi, na nguvu nimetumia hii za kazi ya kufanya nguvu, nimefanya ile kazi cha kwangu kile kile kidogo bado nimeshindwa kupata. Sawa, unakuta vijana walio wengi anakuta da kama maisha labda yani ameyashindwa, sawa, mpaka inapelekea unakuta aidha anafanya mambo ya ajabu, aidha kaachana na ile kazi kabisa, kwamba hata bosi mwingine aidha anaweza akawa labda bosi ni mkweli kwenye ufanyaji wake kazi, hata pia kwenye malipo, unakuta kijana anashindwa kumwamini huyu tena, sawa. Kwa maana gani? Changamoto alizozipitia huku nyuma, anahisi naweza nikasema bwana nijitume vile vile, afu tena ikawa shida. Kwa hiyo vijana walio wengi bana, hicho kitu kinakuwa kinaumiza sana.
Hapo umegusia kwamba kuna muda kijana anashindwa kumwamini. Hivi ishu ya uaminifu haiwezi kuwa changamoto kwa kijana, kwamba haaminiki kijana, haaminiki kwa mabosi au kwa watu wazima?
Yaani uaminifu tuseme ni kitu ambacho ni kizuri endapo ukawa mwaminifu, sawa. Tena ni kitu kibaya endapo ukawa sio mwaminifu, sawa. Naweza nikaenda labda kwa ndugu yangu hapa nikamwamini, huyu mtu naweza nikaomba labda kiasi cha hela akaniamini na akanipa pia, sawa. Ila sasa kile kiasi tayari kanipa mimi, nikashindwa kumwaminisha yeye, kumrudishia kile cha kwake alichonisaidia mimi leo. Hiyo pia nayo sio nzuri sana. Na pia bosi mwenyewe ukiwa na vijana, sawa bana, inatakiwa umwaminishe kijana, sawa, kwamba umempa kazi, sawa, kijana kazi kafanya, basi kazi imefika mahala pake, cha kwake mpe. Si unajua naye anatafuta leo ale leo, sawa. Ila yani yeye kafanya, wewe hela kutoa kwake unaona ngumu, wakati yeye katafuta ili mle wote, yani kakutafutia na wewe ambaye hujafanya kazi na pia ukashindwa kumlipa, unafikiri kinatokea nini?
Yeah, sio poa. Kwa hiyo tuache hapo, tuishie hapo. Tuongelee sasa swala la pesa na mahusiano. Unajua katika utafiti inaonyesha kwamba changamoto mojawapo kubwa ambazo vijana wengi wanateseka nazo mtaani, moja ni pesa na ya pili ni mahusiano. Vipi kwa upande wako, changamoto gani ambayo unaona kwako ni kwa vijana wanateseka nayo sana mtaani kati ya pesa na mahusiano?
Tuseme hapo bana, katika hivi vitu viwili, sawa bana, mahusiano yamebezi sehemu kubwa sana kuliko utafutaji wa pesa. Sawa.
Unafikiri kwa nini mahusiano? Kwa nini mahusiano na sio pesa?
Mahusiano, unajua kwa nini tunasema mahusiano labda yamechukua sehemu kubwa? Sawa. Mtu unakuta kwa mfano kijana pesa anakuwa hana, sawa bwana, yupo bado kwenye utafutaji, sawa. Sasa kama pesa anakosa, ujue sometimes inatakiwa uwe na kitu kinachokufanya wewe ufurahi.
Bana, kwamba kitu kinachokufanya wewe ufurahi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mahusiano, sio?
Kwa hiyo lazima utafute, tuseme uwezo ukasema ukose vyote bwana. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haya, sawa. Kivipi kijana anaweza akarudi nyuma katika maendeleo yake ya kiutafutaji sababu kihusishwa ni mahusiano?
Ah, nimekuelewa. Unakuta mara nyingi wapo watu wengi, yaani hata muda huu tunaoongelea yupo mwingine anajilaumu, sawa, kwamba da, kwa nini nimefanya hivi afu kuna mambo yangu yaliyo mengi hayajaenda. Kwa hiyo unakuta inatokea hivyo. Kwa nini? Unakuta aidha umeingia kwenye mahusiano kwa mtu ambaye aidha unaweza ukawa umefosi, sawa, au akawa yani sio mtu sahihi
Sahihi kwako, sio?
Sawa sawa, wewe unaweza ukamwamini, sawa, ndugu yangu tunapendana nini, safi. Ukawa labda unamshirikisha mambo yako moja mbili tatu, sawa. Unakuta kumbe yeye Ule upendo unakuwa uko mbali. Kama wewe uko Samora, ule upendo uko Ipogolo. Sawa bana.
Yeah.
Unakuta hapo wewe lazima kulizwa, yaani kutakuwa jirani sana. Kwa maana gani? Wewe umempenda yeye. Sawa, na unaweza ukawa umpenda sana sana tu. Umeona? Ila yeye kumbe upendo wake uko mbali.
Upendo wake uko mbali. Okay. Tuachane na brother hapo kwanza, turudi hapa kwa brother. Wewe kwa upande wako, pesa na mahusiano, kipi ni changamoto kwa kijana?
Experience yangu mimi, vyote vinatutesa, mapenzi na pesa vyote vinatesa.
Pesa.
Lakini mtu anaamini kwamba kinachotesa vijana, watu wengi, tuseme kiujumla vinatesa wote, lakini sasa kwa nini inaonekana vijana ndio wanateseka? Kwa sababu kijana ule umri, yani kuna umri ambao, yani kuna kitu unaweza kukisikia kwa mtu, yani ukasikia maybe vurugu sehemu fulani, si umeelewa?
Yeah.
Mtu mzima na kijana, kijana anaweza akaropoka mbele za watu kwamba anateseka na mapenzi, lakini mimi experience yangu mimi ninachoamini watu wote wanateseka kwenye mapenzi, watu wazima na vijana, lakini wanaotoka kuonekana wanateseka na mapenzi au pesa ni vijana, kwa sababu kijana anaweza akajitoa, ana confidence.
Vijana.
Ukishafika umri wa mtu mzima hawezi akatoka mbele za watu akasema mimi nateseka na mapenzi. Kwa hiyo vijana kinachowatesa ni asilimia kubwa ni mapenzi, lakini hata pesa pia inatesa, lakini kilichopo juu zaidi ni mahusiano.
Mahusiano.
Ushauri wangu mimi binafsi, sisi vijana tuombe Mungu tu, yani mapenzi yasikutoe kwenye mstari wa utafutaji wako, kwa sababu unaweza ukalilia sana mapenzi, lakini pesa usiweke focus kwenye utafutaji wako wa pesa, alafu mwisho wa siku ukawa maskini. Lakini ukiweka sana focus kwenye utafutaji wa pesa, at the end, yani mapenzi yanakujaga tu automatic. Ukishatafuta tu hela, wanawake nao wanakuja. Lakini mara nyingi ushangaa sisi tunalilia mapenzi kuliko kutilia mkazo kwenye utafutaji wa pesa.
Kwenye utafutaji.
Lakini cha kushauri tu, yani tulia, weka focus kwenye utafutaji wako, kwenye kitu ambacho unakiamini. Kama una shoot, una nani, unacheza, na maybe unacheza movie, si ndivyo? Tilia mkazo kwenye utafutaji wako wa pesa. Ndio mapenzi nayo yanaweza kana nafasi yake, lakini angalia, yani mapenzi yasikutoe kwenye mstari.
Yasikutoe kwenye mstari.
Yani ndio unaweza kwa sababu nani, yani mapenzi kitu yani ni kitu ambacho yani sijui nisemaje, nadhani na wewe mwenyewe unakifahamu.
Yeah.
Mapenzi ni kitu ambacho I don't know, sijui nisemaje, lakini tilia mkazo sana kwenye utafutaji wa pesa.
Yeah.
Afu then mambo mengine, yani kama weka 70% kwenye utafutaji wa pesa, alafu 30 weka kwenye mahusiano. Kwa sababu ukishaweka kwenye utafutaji, ukijitafuta wewe mwenyewe, mapenzi yanakuja automatic tu.
Hebu kwenye hizo asilimia hizo, hebu waambie, afu tazama kamera, waambie.
Yaani 70% tia kwenye kazi, kwenye utafutaji wa pesa, alafu 30% tia kwenye mahusiano, kwa sababu mapenzi yana nafasi yake, pesa nayo nafasi yake, lakini pesa iweke kipaumbele kwenye utafutaji kuliko mapenzi, kwa sababu ukitia focus kubwa kwenye mapenzi yatakuumiza after the end, mwisho wa siku afu shangaa. Hasa kwa sisi ambao tuna pesa, kwa sababu kuna mtu unakuta pesa anayo, kwa hiyo mwenyewe anatia mkazo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Kwa sisi asilimia kubwa ambao tuna hela, sisi, mimi hapa sina hela.
Sisi vijana.
Tia focus kwenye kazi 70%, 30 tie kwenye mahusiano, alafu mambo yanaenda. Yaani usiweke 70 kwenye mapenzi alafu 30 kwenye nini?
Kwenye pesa.
Yaani kama wewe hapo ungekuwa hata kazini hapo usingetua, si ndivyo? Ana focus na demu wake huko, si ndivyo? Kwa hiyo unakuta yani kazi haziendi.
Bana.
Unashangaa bwana, ndugu yangu vipi tokea kazini? Unashangaa mwanangu. Yaani sielewi, umeelewa? Unashangaa ametia focus kwenye mapenzi kuliko kwenye nini?
Kwenye mapenzi kuliko kwenye kazi. Kutafuta pesa.
Kwenye kazi. Changamoto.